Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, tukiwa hapa katika viunga hivi vya mochwari iliyopo katika eneo la hospitali ya rufaa ya Mount Meru jijini Arusha, ikiwa ni siku ya Jumanne ambapo hapa tumekuja kuchukua miili ya watoto wanne kati ya wale watano ambao inaelezwa kwamba walikutwa na mauti kutokana na kunywa kitu kinachozaniwa kuwa ni sumu ambacho kimetajwa kwamba ni maziwa. Sasa mmoja alishazikwa siku ya Jumamosi hapa, wanne wanakuja kuchukuliwa. Miongoni mwa watoto hao wanne, wawili ni mapacha. Tuko na baba mdogo wa watoto hao ambaye anaelezea namna ambavyo ugonjwa uliowasumbua hadi kufanyiwa postmortem na kugundulika kwamba ni sumu ambavyo uliwatesa kupelekea matumbo yao kuwa yanavimba. Huyu hapa, hebu tumsikilize. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Kwa majina yangu Loshilo Ronda Mole, ni baba wao mdogo wa watoto wanne waliofariki. Pia ni mzaliwa wa kijiji cha Mswakini, wilaya Monduli, na ndipo wazazi wangu wanapoishi na babao na watoto waliofariki. Watoto waliofariki wamefariki watoto wanne, wawili ni mapacha wa kiume na wawili ni wa kike. Wote ni watoto familia moja. Wa kwanza anaitwa Veronica Nyangusi ambaye ndiye aliyetutoka jana, ana miaka 11. Na mapacha wawili, mmoja anaitwa Semalie Nyangusi na mwingine anaitwa Lemali Nyangusi. Lemali alitutoka Jumapili.
Mapacha wana umri gani hao?
Mapacha wana umri wa miaka 8. Veronica ambaye ndiye anahitimisha watoto wanne ana miaka 5. Ndio.
Na labda chanzo ambacho kinaelezwa kwamba kimesababisha vifo vyao nini?
Chanzo kinachoeleza kwamba kinasababisha ugonjwa wao kwa madaktari wanaeleza kwamba wamekula kitu chenye sumu, yani ni sumu, kwa sababu hii sumu baada ya vipimo inaonyesha kwamba kila mtoto ini limeharibika, kila mtoto kwa vipimo inavyoonyesha ini imeharibika. Kwa hiyo chanzo wanaonyesha kwamba inahisiwa kwamba wamekula kitu chenye sumu.
Mara kwanza ilikuwa inatajwa kwamba ni maziwa. Labda huwa mna taratibu wa kupata maziwa kutoka nje ya boma lenu au pale pale kwenye boma pana mnafuga na mnapata maziwa yenyewe?
Huo swala la maziwa sina uhakika nalo, kwa sababu pia mimi nipo huko Arusha kikazi na pia naishi huko, na habari ya kusema sasa maziwa hilo labda ni mama yao, kama labda ameenda kuchukua au anachukua bili mahali au labda kwa jirani au labda kupewa. Kwa hiyo kwa swala la maziwa siwezi nikasema kwamba nina uhakika nalo, sina.
Unachokifahamu ni kitu gani?
Ninachokifahamu mimi ni kwamba tu baada ya watoto kuugua nilijaribu kufuatilia kwamba labda ni dawa au chakula. Nao hawakasema kwamba hatujala chakula chochote ambacho kingeweza kutuzuru, labda kama ni ugali au makande au nini. Nijaribu kufuatilia kwa swala hilo, kwa sababu kama baada sasa hapo na mimi nilichojiuliza kama ni chakula, mbona mama yao hajaathirika na hichi kitu? Kwa sababu shida ya watoto wote kuanzia wa kwanza aliotutoka tarehe 5 mpaka na hawa leo waliokuja kututoka, mama yao yeye yupo katika hali ya kawaida tu, yupo nomo. Na hawa watoto tatizo ni hilo moja la kuvimba tumbo. Wao watoto tatizo ni hilo moja la kuvimba tumbo, kuanzia wa kwanza kakao na hawa Veronica, Semalie, Sofia na Lemali, wote walikuwa na vimba tumbo, wote walikuwa na vimba tumbo. Hamna labda useme labda huyu labda kichwa au nini, ni wote ni tumbo tu, hali yao ilianza tumbo tu, ni tumbo tu kujaa.
Sasa leo hii hapa tupo mochwari kwa ajili ya kuchukua miili ya hawa watoto. Wazazi wao wameshaachiwa na jeshi la polisi kama wamekwisha kuhojiwa au kama bado hawajaachiwa. Nyinyi kama ndugu mmechukua hatua gani za kuwafanya washiriki kwenye mazishi haya?
Kwa wazazi wameshaachiwa, walishikiliwa na jeshi la polisi, na mimi kama kaka mtu, kama mdogo mtu nalijua hilo swala kuanzia walivyokamatwa na mpaka walivyoachiwa, mimi ndio nimefuatilia kila kitu, kwa sababu baada ya kutafuta namna kuweza kuwasiliana na serikali, kwa sababu mtoto ni mtoto wako sasa wakati unamlea, lakini ikishakuwa kwa namna nyingine sio mtoto wako tena, ni mtoto Ya wa watu au mtoto. Kama hili ni janga la taifa, unaona, ni janga la taifa, sio janga la mtu mmoja, niseme la kwangu mwenyewe, ni janga la taifa. Ndio maana leo kila mtu anahuzunika kwa ajili ya hichi kitu kwamba ni nini, maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo baba na watoto walivyokamatwa nilikuwa najua kwa sababu niliwasiliana na serikali, nikasema namna basi ili namna kwa jinsi ilivyoniuma mimi kama babao mdogo kuona watoto wadogo hivyo wanakatishwa ndoto zao, niliweza kutafuta mawasiliano na namna ya kuweza kujua kwamba tufanyaje kuweza kuwafanyia postmortem. Unaona, postmortem wanaohusika ni serikali. Kwa hiyo nilivyoweza kuwasiliana, niliweza kumtafuta mpelelezi huyo nikakaa naye. Baadaye ndipo wale pia serikali walivyoenda kule, jeshi la polisi walivyoenda kule, wizara pia imefika kule kijijini, na pia ndipo wale pia wakakamatwa. Hawakukamatwa kwa nia mbaya, walikamatwa pia kwa ajili ya upelelezi wa kujua kwamba hii ni nini na kama ni chakula au nini, imetokeaje. Kama mama wa wale watoto, je, yeye nini ambacho anakifahamu? Au kama baba mlezi wa wale watoto, je, nini yeye anachokijua? Unaona? Kwa hiyo walikamatwa kwa hali hiyo, na mpaka walivyokuja kuachiwa, waliachiwa kwa dhamana pia. Kwa hiyo waliachiwa na sasa wako nyumbani toka jana, waliachiwa wako nyumbani, waliachiwa siku ya Jumapili.
Kwa taratibu za kimila, inapotokea jambo kama hili, ni tamaduni zipi zinafanyika za kimila?
Tamaduni za kimila kwa kweli sijui, maana nikisema katika ile familia mimi mwenyewe ndo Mkristo, na toka maisha yangu mimi kukua, kutembea na nini, siwezi kujua sana taratibu za Kimasai, kwa sababu hili ni tukio la kushangaza kwenye ile kijiji, tukio la kwanza, haijawahi tokea hivi. Kwa hiyo lazima pia sijajua, baadaye ndipo tutajua nini wanachokifanya au nini wanachowaza wao, utaratibu namna wa kuwazika watu hao, watu wa namna wengi hawa namna hii.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi mmekihisi kwamba huenda kimepelekea sasa watoto hao hadi kupewa sumu au kula kitu ambacho kinahisika kwamba ni sumu?
Namba Naam.
kama familia. Ndio.
Kikweli na sisi tunaumiza vichwa kufikiri, ndio maana nikakwambiaje, niliweza kutafuta, niliweza kukaa na wazazi wao. Yule ni kakaangu na yule ni shemeji yangu, niliweza kukaa nao sana kujiuliza kwamba hichi ni nini. Nilivyoona kwamba ni ngumu, na pia wazee wa kimila waliweza pia kukaa nao ili kuwauliza, je, kuna mtu wote una ugomvi naye, au labda kuna deni la mtu wote unalo, au labda huu una ugomvi wote na mke wako, unaona? Labda kwa sababu si wote ni wazazi, kama una ugomvi na mke na kila wakati mke anaweza akachukua tu kwa sababu akafanya namna bora basi hao watoto ni wapoteze, unaona? Kwa namna hiyo. Lakini hamna chochote, hawana ugomvi wala hamna madai yoyote anayedaiwa au kuwa na ugomvi na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndipo nilivyoweza kujiongeza na kusema nitafute nini ya kuweza kudhibitisha kama ni sumu, kama tunavyosema ni sumu au madaktari wanavyosema ni sumu, nini cha kufanya, tuwafanyie postmortem. Ndipo vipimo ambavyo vitaonyesha, kwa sababu vilipelekwa kwa mwana mkuu wa serikali, mwana mkemia mkuu wa serikali, ni vimepelekwa, ndipo baadaye tutakapopata majibu ndipo tutakapopata ukweli, kwa sababu kule kijijini wanaamini labda mambo ushirikina sana, kwa sababu mambo ushirikina sana, wanaamini vitu kama hivyo. Sawa, sasa kama vitu kama hivyo, kwani vipimo vitaonyesha kweli? Vitaonyesha tu kwamba hamna kitu chochote, hamna sumu, hamna kitu yote, hamna sumu yote iliyofanyika. Kwa hiyo labda kama ni hivyo sawa, lakini mimi siamini hivyo, na ndio maana nikaamua kuchukua plan B ya kuweza kuwashauri wafanyiwe postmortem.
Postmortem imeonyesha hakuna ushirikina hapa.
Postmortem basi hakuna ushirikina hapo, ni dawa na au labda ni sumu. Sawa, ndipo hapo sasa tukavyojiuliza kwamba hii sumu imetokeaje? Hii sumu mpaka watoto wamekula. Kwa sababu sio wote, hata tukisema ni wachungi sio wote, kuna watoto wa kike pale. Hawachungagi, unaona? Haya, wa kuchunga ni wale wa kiume. Labda tunaweza tukasema matango pori yale ndio wamekula huko. Lakini je, sasa hawa imekuwaje? Hii sumu imetokea wapi? Hii sumu imetokea wapi na kwa nini wale tu hawa na wakalishwa tu hawa?
Asante. Tunatoka hapa kwenye viunga hivi vya hospitali ya Mount Meru ambapo kuna mortuary ambayo iliwalaza watoto hao ambao walikuwa wamekaa kwa muda huku wakiandaliwa kwa ajili ya kwenda kupelekwa kwa nyumba yao ya milele huko katika wilaya ya Monduli, eneo au kata ya Mswakini, kijiji cha Mswakini. Fuatilia Global TV ambapo huko pia tutafika kwa ajili ya kuonyesha kitu gani kitajiri na update na taarifa zaidi. Baki hapa hapa, subscribe kama hujasubscribe, lakini weka comment yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.
Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.